Hello, hello sir, unaitwa nani?
Kwa majina I'm the Stephen Bogwa Muthama, na mimi ni mwanachama wa Jubilee kutokea wakati ilikuwa
Leo imekuwaje umefika hapa na ulikuwa unatarajia yapi na maybe umepata kuyaona?
Mimi mwenyewe nimeshuhudia kuona leo kama nafasi tena ya pili kumuona kiongozi wa chama ambaye alikuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta, na ambaye imekuwa watu wengi ambaye tulihitaji kuwa uongozi wake alitufanyia mzuri, na pia kama vile alifanya mazuri na mema, tumerudi kuona katika chama kimekuwa na mambo mazito, sababu tunakuja kama wingi wa watu, lakini kurudi kutaka shida zetu zifikiwe zitatuliwe na chama zinakuwa gumu sana kuwezekana kupata hawa viongozi. Imekuwa ni vigumu, hawa wenyewe kwa wenyewe ndio wanajuana, lakini raia wa kawaida ambaye ana shida, sababu kama saa hii tuna shida kubwa ambayo wangetetea wale watoto saa hii family ambazo hazina uwezo wa kusomesha watoto. Watoto wengi wako nje, watoto wengi ambaye tungeweza kuona chama chetu cha Jubilee kiweze kuongea na serikali ambayo inatawala, waweze kuchukua ground vile wanachama wao wanahangaika huko ground, vile tulisupport chama. Mimi ni huzuni kubwa sana kuwa vile nimeona siku ya leo, na matarajio ambayo nilikuwa naongea nafikiria yatatendeka leo. Nilikuwa nafikiria our leader wa chama chetu cha Jubilee ataongea kuhusu shida zile zina affect members wote wa Jubilee. Kwa ground tuko na shida sababu tunajulikana ni watu wa Jubilee, lakini Jubilee yenyewe kufikia wale viongozi, raia ambaye tuko chini hatufaidiki kutokana na chama. Kwa hiyo ningependa wabadilishe, ikiwa wanataka Jubilee kuijenga, ijengwe Jubilee ambayo ina haki ya vile kama kiongozi ameongea. Si kuongea sio kwa mdomo, lakini vitendo ziwe zinatendeka kwa wananchi. Na mimi nikiwa mimi ni kutoka Naivasha, Mai Mahiu, kama mimi mtu ambaye nimetengwa sana, sababu mimi ni mtu wa Jubilee, lakini kutaka fikia watu wa Jubilee inakuwa shida.
So far so good. Maybe ni nini kimetendeka hapa ambacho kimekufurahisha na umesema kwamba ukifika hata kule mashinani unaweza ukashare na watu wengine?
Ni maongeo ya our leader Uhuru Muigai Kenyatta vile ameongea, angependa nchi zote tushikane tukiwa mkono pamoja. Na macho yangu haitarajii kuona watu wengi, sababu siku hizi watu wengi wamekuwa kupatiwa pesa, lakini ningependa hiyo ameongea, kama itawezekana watu wote wahudumiwe kutoka yule ako ground.
I think asante sana mzee na tunashukuru sana.
Yeah. Na hiyo maneno uyaongee, sababu wananchi wanahangaika.
Haya nitayangu.
Mimi nawakilisha zaidi ya watu milioni 1 ambayo walifanyiwa displaced juu ya chama hiki, tukapigwa huko upande wa Uasin Gishu, tukafukuzwa na mpaka saa hii hatuja jimudu. Ndio mimi nasikia moyo inaniuma kwa chama ambaye tuna support na watu wetu wanahangaika.
Asante.
Yeah.
Asante.
Yes. Na msichana mtoe ile.